Jengine katika hili, kiwanda hiki kinatanua sana uzalishaji na kitatanua sana usafirishaji wa mazao ya tumbaku. Nilikuwa nanong'ona na mwekezaji hapa, namuuliza asilimia ngapi ya hii tumbaku itavutwa Tanzania, akaniambia 5% tu, iliyobakia yote itakuwa kwa export, kwa kusafirisha. Nami nashukuru hilo. Lakini pamoja na hayo, hata ile 5% itakayovutwa humu ndani itakuwa na kiathari kidogo. Na kama mnavyojua, kama serikali tumekuja na mpango wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tunatarajia kiwanda hiki kitaweka kamkono kake kidogo, katozo kadogo, kwa kutusaidia kwenye bima ya afya kwa wote, ili wale watakao kuja na vifua na kohoa kohoa basi wapate matibabu bila matatizo. Naomba mtunge mkono huko pia. Vinginevyo niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja nanyi na kwamba tunawatia nguvu na ari muendelee na uwekezaji huu. Lakini jengine ni kwamba kiwanda chenu hiki kimebeba majina mawili mazito na muhimu kwa taifa hili, Mkwawa na Serengeti. Kwa hiyo hatutegemei kwamba kutakuwa kuna mambo yoyote yale ya kuharibu sifa ya majina haya. Haya ni majina mazito kwa taifa letu. Mkwawa, Serengeti ni fahari yetu. Na kama mnavyojua duniani Serengeti inashinda mazawadi kila mwaka, kila mwaka tunashinda kwa jina Serengeti. Kwa naomba muweke sifa njema ya majina mlioyachagua. Jengine kama nilivyosema, tutahakikishia au ninawahakikishia ushirikiano mkubwa katika kutimiza azma yenu ya kujenga kiwanda hiki, na kwamba serikali itaendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini. Nimelichukua lile la single borrow limit, na nitakaa na waziri wa kilimo, watu wa mabenki, BOT na Wizara ya Fedha tuangalie, kwa sababu ni kweli hatuwezi kuweka blanket policy ya kwamba wandani wasizidi hapa wakati uwekezaji unapishana kwa gharama. Kwa nadhani tutakwenda kuliangalia na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya. Lakini jengine ni kwamba tukiwawezesheni nyinyi na mkiuza hivi mlivyojipanga, basi ile fedha inayotoka nje itaingia ndani. Lakini tukiwaekea uwazi mpana wageni wakope, wafanye, wasafirishe, ile fedha hairudi ndani. Kwa hiyo mimi niombe sana wale wenzangu kwenye sekta tofauti tukutane na tuliangalie hili kwa umakini mkubwa, lakini kwa umuhimu wake.